Karibu tena katika dawati yetu ya michezo. Kama ilivyo ada, ilivyo kawaida, kila siku asubuhi tunapashana habari mbalimbali za michezo, hususan katika kurasa za magazeti ambazo zimetufikia mezani siku hii ya leo. Ni siku 10 tu zimeweza kusaidia ili kuhakikisha kwamba michuano yote ya msimu huu kwa upande wa Tanzania inamalizika, kwa sababu tarehe 12 moja kwa moja tutakwenda kushuhudia fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga dhidi ya Azam kule Mkwakwani Tanga. Lakini kubwa siku hii ya leo ni fainali ya mwisho ya kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga ambao walikubali kichapo cha mabao 2-1 nyumbani. Ugenini leo itakuwa vipi? Basi tutakwenda kujua zaidi. Lakini maandalizi ya msimu unaokuja, tetesi mbalimbali za usajili, lakini kuna ile Africa Super Cup. Basi magazeti ya leo yatakwenda kutuhabarisha zaidi. La kama ndio mara ya kwanza nakutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Gazeti ambalo nataka nalo siku leo hii ndilo ambalo huwa tunaanza nalo mara zote, gazeti la Mwanaspoti. Wao wanasema hivi: kosi la ushindi, kosi la ushindi, Nabi afumua kila kitu, rekodi mpya ikiandikwa. Wanakwambia hivyo, rekodi mpya iko ikiandikwa. Ni USM Alger dhidi ya Yanga saa 4 kamili usiku, uwanja utapigwa huko. Mashabiki wanasema ni karibia 64,200, uwanja wao ndio unaochukua kuwa namna hiyo. Leo Jumamosi, Man City Manchester United finali, wanakwambia hivyo. Master Simba anakwambia tuleteeni Feitoto, tuleteeni Feitoto. Show ya kikubwa leo hii Manchester United dhidi ya Man City, hadithi mpya usiku wa mauaji. Haya, gazeti la Mwanaspoti litakuhabarisha zaidi. Ile picha ndo zimetawala kuliko habari, gazeti hili litakuhabarisha zaidi. Chana gazeti na gazeti lingine, Habari Leo katika upande wa michezo. Yanga jasho na damu, Yanga jasho na damu. Habari picha ni kocha wa klabu ya soka Yanga Mohamed Nabi Nasruddin na mshambuliaji hatari wa klabu hiyo Bwana Fiston Mayele Kalala. Chana gazeti hilo Habari Leo, shika gazeti lingine. Yes, na shika gazeti lingine wa Machinga katika upande wa michezo. Waziri Dr. Chana aipa Yanga morali kushinda mechi ya final CAF leo. Wanakwambia hivyo. Waziri Dr. Chana aipa Yanga morali ya kushinda mechi ya finali CAF leo. Pape Ousmane Sakho aitwa timu ya taifa Senegal kuivaa Brazil. Pape Ousmane Sakho aitwa timu ya taifa kuivaa ya Senegal kuivaa Brazil. Inonga Mayele waitwa kuipigania DRC Congo ifuzu AFCON. Gazeti la Wamachinga litakuhabarisha zaidi. Chana gazeti la Wamachinga na shika gazeti lingine Uhuru katika upande wa michezo. Ni Yanga SC au USM Alger leo? Ni Yanga SC au USM Alger leo? Aishi Manula afanyiwa upasuaji. Aishi Manula afanyiwa upasuaji. Serikali kutumia michezo kutangaza vivutio kimataifa. Beth afunguliwa England. Haya, Beth aenguliwa England, wanakwambia hivyo. Gazeti la Uhuru litakuhabarisha zaidi. Chana gazeti hilo la Uhuru na shika gazeti lingine Jamvi la Habari katika upande wa michezo. Yanga kamili kuwavaa Waarabu leo. Nabi awapa matumaini wa Tanzania, asema wapo tayari kupambana. Kivumbi fainali FA Manchester United dhidi ya Manchester City. Sakho aitwa timu ya taifa kuivaa Brazil, timu ya taifa Senegal hiyo. Simba kazini kukamilisha mechi mbili, gazeti la Jamvi la Habari litakuhabarisha zaidi. Chana gazeti la Jamvi la Habari na shika gazeti lingine. Hili litakuwa la mwisho ambalo limetufikia mezani siku hii ya leo. Champion wanakuambia hivi, live kutoka Algiers. Yanga SC USM Alger. Yanga SC anasema USM Alger tutawashangaza. Nabi atikisa kichwa, ampa silaha Mayele, wanakuambia hivyo. Watamba kuwachinja hapa hapa, wanakuambia hivyo. Wakumbushia mtiti waliokutana nao wa Tunisia. Haya, wameweka kikosi chao hapa DR, Jobu kulia, Kibwana kushoto, Bakari Mwamnyeto na Ibrahim Bacca katikati, Shua Boy na Yani Kibangala, Mudathir juu yao kushoto, Morrison kulia, Moloko Mayele mshambuliaji. Haya, bangine kwa Messi safari imeiva PSG, striker la kazi la kwa Simba, striker la kazi la kwa Simba, mtambo wa mabao unapikwa upya Simba, wanakwambia hivyo. Big match Manchester City dhidi ya Manchester United saa 11 kamili jioni siku hii ya leo. Gazeti la Champion litakuhabarisha zaidi. Yes, kwa gazeti la mwisho ambalo limetufikia mezani siku hii ya leo. Kama kuna habari yoyote umeipenda, ukipatia nakala yako kwa shilingi 500 mpaka shilingi 1000. La kama ndio mara ya kwanza nakutana na video hii, basi usisahau kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Thanks for watching.